Matapeli wanapita kwenye ofisi za wafanyabiashara, wanawadanganya kwamba ni maafisa wa kodi. Wakati mwingine wanatuma na message. Hamjakutana na vitu kama hivyo? Message sijui mimi nani. Sasa sisi kama mamlaka tuna utaratibu wetu, na kama mfanyabiashara pia una haki yako. Kwanza ofisa wa TRA unapaswa umuulize, umuombe kitambulisho, ajitambulishe, na kama una wasiwasi zaidi unamuomba hata simu ya manager kama we hauna simu. Lakini kimsingi kama mtu anakuja ofisini kwako umemtilia wasiwasi, lazima umuhoji, muombe kitambulisho, anatoka ofisi gani, anaitwa nani, unaangalia, ujiridhishe, kwa sababu watu wamekuwa wakituchafua, wanaingia wanawadanganya wafanyabiashara, wanawatapeli, chukua hela zao. Sasa na unajua, na mtu wakati mwingine anakuwa na changamoto zake, kwa hiyo anaona hapa sasa huyu mtu anasema, kumbe mtu amekwenda kumtapeli. Kwa hiyo usikubali, ukiona vipi, waambie subiri nijiridhishe, nipige simu. Kwa hiyo ni waombe sana kwa watu wa namna hiyo, mjaribu kujiepusha nao, na pia maafisa wetu mjaribu kuwahoji, kujiridhisha kama kweli, je, huyu anayenihudumia ni mteja kama ni mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Kodi inatokana na mambo makubwa matatu. Aidha, utakuwa unafanya biashara ili ulipe kodi kwenye faida iliyochujwa au kwenye mzunguko kwa utaratibu uliopo, au utakuwa umeajiriwa ulipe kodi kutoka kwenye mshahara wako kulingana na unavyopata. Kitaalamu wanasema pay as you earn, lipa kama unavyopata. Na la mwisho utakuwa umewekeza ili ulipe kodi kutokana na pato linalotokana na uwekezaji. Kwa kundi tulilonalo leo hapa kwenye ukumbi ni tumelenga kundi lililowekeza. Umewekeza kwa namna gani? Umejenga nyumba yako, wewe unapangisha. Yule anayepanga kwako, gharama anayoilipa kwako ni gharama inakubalika kama gharama ya kibiashara, na yeye anafanya biashara ili alipe kodi kwenye faida iliyochujwa. Sasa wewe unayempangisha unalipa kodi wapi? Sasa kwa mujibu wa sheria inatambua kwamba wewe unayepata pato kutokana na uwekezaji utalipa 10% ya pato unalolipata. Lakini hiyo kodi unailipaje? Kuna utaratibu wa kulipa kodi hiyo. Utaratibu huo ni kwamba hiyo 10% itakatwa na yule unayempangisha, yeye ndiye atakayeiwasilisha TRA na kuilipa, lakini kwa jina lako, yani kwa maana ya tini namba, atailipa kwa tini yako. Ni kwamba yeye amepewa wajibu kisheria anapolipa kuzuia 10% na kuilipa TRA, japo ni kwa jina lako. Sasa kumekuwepo mgogoro mkubwa, kumekuwepo malalamiko mengi, na mimi naweza kuwa shuhuda wa malalamiko hayo, kwa sababu nilipokuwa napanga, nilipomlipa 90% ya haki yake, nikamwambia 10 nimeilipa TRA, mwaka uliofuata aliniambia nataka kurekebisha nyumba yake nimpishe. Sasa kumekuwepo tatizo kubwa, wapangaji wenu wanapokuja kwenye makadirio ya kodi, kuna kipengele wanakuwa wanaulizwa, sehemu unayofanyia biashara unaimiliki au umepanga? Anasema nimepanga. Tunaomba tuone mkataba wenu wa pango. Inaonyesha labda umempangisha frame moja, analipa shilingi 600,000 kwa mwaka. Wanamwambia unatakiwa kulipa 10% kama kodi ya zuio kwenye pango. Akiilipa hiyo asilimia hiyo shilingi 60,000 na kwenda kumlipa mwenye nyumba shilingi 540,000, mgogoro unaanzia hapo. Wakati mwingine mwenye nyumba anatishia kutoijua, na wakati mwingine anatishia hata kumfukuza. Sasa tukaona sisi kama wasimamizi wa kodi, kabla hatujachukua hatua nyingine, tuchukue hatua ya kwanza ya kutoa elimu, kuhakikisha kwamba huyo mwenye nyumba anajua wajibu wake.
Kwamba anatakiwa kulipa 10% ya pato linalotokana na upangishaji, na kwamba kama amempangisha mtu utaratibu unamtaka huyo mtu kuzuia 10% kuilipa kwa jina lake. Tukagundua wengi mlikuwa hamjui, lakini malalamiko kwa wapangaji ni wengi sana. Ndio sababu kubwa ya kuitisha kikao hiki, tukiwalenga wenye nyumba wanaopangisha nyumba za kuishi, nyumba za biashara na hizi frame za kibiashara. Sheria inakutaka kama unapangisha nyumba ya kuishi na unayempangisha anakulipa zaidi ya shilingi 500,000 kwa mwaka, nako utalipa kodi ya pango ya 10%. Kama ni nyumba ya biashara, haijalishi ni kiasi gani, kiasi chochote kile kinachopangishwa, 10% ni sawa na kuilipa serikalini. Swala la kwa nini unalipa serikalini nimekuwa nikieleza mara kwa mara, lakini si vibaya nikalirudia. Nimesema mara zote tukubaliane kwamba serikali ndio mdau mkubwa kwenye biashara zetu. Sasa kama ni mdau mkubwa, hana gharama za usimamizi huo wa biashara zetu, na tumeanza kwa kusema kwamba serikali haifyatui fedha ikaanza kutumia, inakusanya hizo kodi kidogo kidogo kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, inaweka kwenye kapu la pamoja iweze kutoa huduma za kijamii zikiwemo afya, elimu, barabara, miundombinu na kadhalika. Sasa inapofikia mahala wewe unamwambia mpangaji wako kwamba ukilipa TRA ile 10% mimi sitaitambua, ujue utakuwa unatenda kosa kisheria. Na sheria inamtaka yule mpangaji asipokata na kuwasilisha TRA, sheria inawatambua wote wawili, yule ambaye hakukata na wewe ambaye hukukatwa. Sheria inasema wote kwa pamoja mlikuwa na nia ovu ya kutaka kupoteza mapato ya serikali.